Nianzie wapi? Chalinze oye! Msata oye! Magufuli oye! Magufuli! Magufuli mitano tena! Magufuli! Magufuli! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kunipa na mimi nafasi ya kusema. Nilishasahau kusema juu ya gari hili, lakini nikupongeze sana. Narudia kupongeza kwa kuendesha kampeni nzuri, haina kelele wala mikwaruzo, kampeni iliyojaa hoja, unayoelezea yale ambayo yamefanyika katika kipindi chako cha miaka 5 chini ya uongozi wako, na ni mengi. Ndio maana nilisema pale Dar es Salaam, Mbagala na Ukonga, nilisema leo pale Bagamoyo, mimi sina wasiwasi juu ya CCM kushinda. Mimi sina wasiwasi juu ya wewe rais kushinda. Utashinda tu. Umefanya mengi, yamekamilika, na yako ambayo hayajakamilika yanaendelea kutekelezwa. Tunachoomba Watanzania wakupe nafasi tena, umalizie yale ambayo
Bonjo, haya, Bonjo, Bonjo, maendeleo, Obama, Gwajima, Magufuli, Bonjo,
hivi sasa yanaendelea kutekelezwa, lakini pia wakupe nafasi nyingine ili ufanye yale ambayo umeahidi kwenye ilani ya uchaguzi.
Bonjo, oye!
Yako mengi mazuri yatakapotekelezwa, Tanzania itapaa. Miaka 5 ijayo itakuwa Tanzania ya aina nyingine kuliko hii ilivyo sasa miaka hii, na kuliko ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Ndugu zangu wa Chalinze, uchaguzi uliopita 2015 jimbo letu la Chalinze lilikuwa katika zile 10 bora kitaifa zilizompa rais huyu kura nyingi. Tulikuwa na asilimia 84. Sisi ndio tuliongoza katika mkoa wa Pwani, hakuna wengine waliotufikia. Alipokuja makamu wa rais, nilisema kama safari iliyopita tulifikia asilimia 84, sasa hivi lazima tulenge lengo la 90. Jamani, inatushinda? Itatushinda? Hebu inueni mikono, mnadhani tunaweza? Magufuli oye! Na leo pale umesema ni mara ya pili, na leo ndio umekandamiza kabisa pale, umegandikija pale kwamba Chalinze itakuwa wilaya tukimchagua. Jamani, hatuitaki wilaya? Nani kesha tuahidi kuwa na wilaya? Basi mheshimiwa, kila la heri. Ndugu zangu, mara nyingine tena, Magufuli, Magufuli! Asante sana, tunakutakia safari njema na kampeni njema.
Asante sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Zamani wakati wa msimu mlikuwa mkishuhudia maembe na mananasi mengi yakiharibika kwa kukosa wateja. Nasema uongo? Paka mliyauza mengine kwa bei ya kutupa. Kutokana na serikali kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya kusindika matunda, kikiwemo kiwanda cha Mzee Bakhresa kule Mkuranga na ujenzi wa kiwanda cha Sayona kwenye kijiji cha Mboga, sasa walimaji wa matunda wamepata soko la uhakika. Nawapongeza sana wajenzi wa viwanda hivi. Na nimeambiwa kuwa hivi sasa wenye viwanda wanalazimika kufuata matunda mengine mikoa ya Morogoro na Tanga. Hii ni changamoto kwenu wanapwani kuongeza bidii Kwenye kilimo cha matunda ili kutosheleza mahitaji ya viwanda vilivyojengwa. Tulime matunda ya kutosha. Limeni mananasi ya kutosha, kwa sababu sasa soko tunalo. Bei ilikuwa iko chini, hatukuwa na soko. Leo soko liko hapa Pwani.
Ninawaomba ndugu zangu wa Bunju mfanye mabadiliko.
Tulitumie soko hili kutajirika.
Ninafahamu hapa lilipojengwa lile soko
Tutumie soko hili kujenga uchumi wa wanapwani.
watu mkahamishwa na mkapelekwa kule, palikuwa hakuna hata choo ya hospitali na vituo vya afya katika maeneo yenu.
Zaidi ya hapo, ndugu zangu wanapwani, viwanda vilivyojengwa vimesaidia kuokoa matumizi ya fedha za kigeni ambazo tungezitumia kuagiza bidhaa kutoka nje.
Najua wananchi wa huku Kawe mmechoka na soko za chini.
Nitoe mfano, hivi sasa tunajenga reli yetu ya kisasa ambayo inahitaji nondo pamoja na kokoto na saruji nyingi. Bidhaa zote hizo zinazalishwa na viwanda vya hapa nchini. Tusingekuwa na viwanda, ingetulazimu tuagize kutoka nje na tungetumia fedha nyingi za kigeni. Ndiyo maana nawapongeza sana wanapwani, mmenifurahisha mno, na ndiyo maana nimeahidi hapa, barabara nilizozitaja sizijengi kwa changarawe, tunazijenga kwa lami, ili kusudi kwenye mabarabara humo yawe yanatengenezwa maviwanda maviwanda kila mahali, kushoto kiwanda, kulia kiwanda, mbele kiwanda, nyuma kiwanda, ili pwani hii ibadilike kweli kweli.
Amani tuliyoilinda ya Tanzania. Wangapi Bagamoyo?
Pwani oye!
Ndugu mgombea mwenyekiti tumepata bahati ya kuwa na mama yetu Kabaka, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT, mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa mkoa wa Pwani.
Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, kwa miaka 5 ijayo tutaendelea kuhimiza ujenzi wa viwanda, hususan vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini na zile zinazopatikana pwani, ili wananchi wengi waweze kuajiriwa na aidha bidhaa zake kwa wingi ziweze kuuzwa hapa nchini na pia kwenda nje.
Makofi mengi kwake. Bagamoyo oye! Hebu
Na ndiyo maana tuliamua kumpatia bure Mzee Bakhresa eneo lenye ukubwa wa hekari 10,000 ili kuanzisha shamba la miwa na kujenga kiwanda cha sukari kule Makurunge. Nimeambiwa shamba na ujenzi wa kiwanda unaendelea vizuri, ambapo mwakani wanatarajia kuanza uzalishaji wa sukari kati ya tani 30,000 hadi tani 35,000. Na tunataka wavuvi wafaidike na uvuvi wao. Lakini kwa ujumla pia tutaendelea na juhudi za kufufua shirika letu la uvuvi Tafico, ambao baadhi ya mali zake zilichukuliwa na watu. Tayari tumerejesha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 118 na zoezi bado linaendelea. Mwakani Tafico inatarajiwa kupata meli mpya ya uvuvi. Lakini pia tupo kwenye majadiliano na shirika la IFAD kwa ajili ya kupata fedha na kununua meli 8. 4 zitakuwa Tanzania visiwani na 4 zitakuwa Tanzania bara, ili zitumike katika uvuvi mkubwa wa kibiashara ambapo utasaidia pia wavuvi wadogo wadogo. Napenda niwaarifu kuwa tumefanya pia marekebisho kwenye sheria ya usimamizi uvuvi wa bahari wa mwaka 1998 na kuanzisha sheria mpya ya kusimamia na kuendeleza uvuvi baharini ya mwaka 2020 ambayo imetoa vivutio vingi hususan kwa wawekezaji wa ndani na nje.
Sawa ndugu zangu, Tanzania oye! Naomba mnichague kama
Bagamoyo, ninawapenda sana Pwani.
Hivyo basi tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza kwenye uvuvi, ikiwemo kununua meli za uvuvi na kujenga viwanda vya uchakataji samaki.
Mimi ni mtoto wenu, lakini mtani wenu pia. Ninawaomba ndugu zangu.
Tunataka siku moja Bagamoyo pawe na kiwanda kikubwa cha kuchakata samaki ili watu wapate ajira, lakini wapate vitoweo vitakavyoweza kuwasaidia kujenga maisha yao. Najua hata hapa Bagamoyo kuna wavuvi wengi. Hatujawasahau wavuvi wetu wadogo. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumefuta tozo 5 na kupunguza viwango vya tozo nyingine 34 za uvuvi. Uchaguzi huu utaamua kuwachagua viongozi watakaoendelea kulinda na kudumisha amani yetu ama wenye nia ya kuivuruga. Uchaguzi huu pia utaamua kama tuendelee na umoja Na mshikamano wetu ama tuugawanye mshikamano huo kwa misingi ya ukanda, ukabila, na vile vile uchaguzi huu utaamua tuendelee na muungano wetu au la. Zaidi ya hapo, uchaguzi huu utaamua kama tuendelee na jitihada zetu za kujikomboa na kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi ama kurudi kwa taifa tegemezi lenye kutegemea misaada. Uchaguzi huu pia utaamua kuchagua viongozi watakaolinda rasilimali na mali asili yetu, ikiwemo madini, misitu, rasilimali za maji, gesi na kadhalika, au kuchagua viongozi watakaoweka rahani rasilimali zetu chini ya usimamizi wa watu kutoka nje. Hali kadhalika, uchaguzi huu utaamua kuendelea na jitihada zetu za kujenga miundombinu ili zichochee uchumi ama tusiendelee. Na pia utaamua ama tuendelee na jitihada za kuboresha huduma za jamii au la. Muhimu zaidi ni kwamba uchaguzi huu utaamua ama kuwapata viongozi watakaolinda na kuenzi mila zetu, desturi, maadili na tamaduni zetu, au wenye lengo la kuleta mila, desturi na tamaduni za kigeni ambazo hazikubaliki hapa kwetu.
Piga mruzi vijana Bagamoyo, wakina mama, hebu tupige vigelegele Bagamoyo.
Hali kadhalika viongozi wenye dhamira ya kweli ya kutetea wanyonge ama matapeli wa kisiasa ambao hawana dhamira ya kweli ya kuwatetea wanyonge. Lakini niwahakikishie ndugu zangu wanapwani na Bagamoyo, endapo mkituchagua na mkanichagulia wabunge na mkanichagulia madiwani, tutahakikisha uhuru wa nchi yetu unalindwa kwa nguvu zote. Lakini pia tutahakikisha muungano wetu na mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanalindwa.
Mmeeleza mnahitaji stendi hapa, na mimi nasema stendi ni nzuri. Haiwezekani ninyi mpaka ukitaka kupanda basi unaenda sijui wapi, unaenda wapi. Sasa ninachokuomba wewe diwani na serikali yako, ni lazima sasa mtafute eneo kwamba hili tumelitenga kwa ajili ya stendi, halafu baadaye mimi nitawasaidia kutafuta hela za kuweka stendi hapo. Ni lazima ninyi diwani na wengine mpange eneo. Mji wa Kiwangwa unakuwa. Siku za nyuma magorofa kama yale hayakuwepo. Hapa pameshakuwa mjini. Haiwezekani magari yakawa yanapita hakuna mahali pa kusimama. Lakini pia mimi ninajua hapa siwezi kuzungumza mengi. Si mmejenga mabanda yote huku. Pangekuwa pako sehemu ni wazi, magari ya huku yanapiga kona yanasimama mahali, na ya huku yanapiga yanakwenda kusimama mahali, inawezekana ingesaidia. Lakini kikubwa ninakubaliana ninyi, mtafute eneo, mseme hapa ndio stendi yetu, kwenye fedha za halmashauri ambazo zinatolewa kwenye halmashauri ya wilaya hii ziweze kutengeneza ile stendi, na mimi nitasimamia. Sawa jamani wa Kiwangwa, ili swala la soko la mananasi yenu hayanunuliwi kwenye kiwanda kile. Kiwanda niliweka jiwe la msingi mimi, na aliniambia atachukua mananasi mpaka hata ya mikoa mingine.
Na hili nasema watani zangu wa kwenu,
Nitazungumza naye waziri wa viwanda na biashara, ili mananasi haya yao.
ukiwa na mtoto umempata Tanga, na Tanga pia ni watani zangu mweupe.
Tangu lini juisi ya mananasi haitengwi?
Sikupi pole bali nakupa pongezi, japo vipindi vile nilidhania huwezi.
Basi hili nitalizungumza kwa sababu hii ndiyo kazi ya waziri wa viwanda kushughulikia, na hili nataka niwaambie, tutalishughulikia mpaka tutalitafutia majibu.
Kumbe maneno mengi huwa ni mali ya wezi, eti kwa miti mingi huwa hakuna walezi.
Mmezungumzia kuhusu wanyamapori tembo, mnataka mtu mmoja wa hifadhi awe hapa.
Yasiyoonekana mbona yanaonekana, yasiyowezekana Mungu neema naonea huruma, ananijua Baba, anajua mama, namshukuru Mungu neema yu salama.
Hilo mimi tutalifanya, na hasa kwa sababu kuna baadhi ya hifadhi ile tutakata maeneo mengine tutayarudisha kwa wanakijiji waweze kufanya kazi, kwa sababu wanyama ni wetu, pori ni letu na wananchi ni wetu. Lakini hili tuliache kwanza, tulifanyizie kazi serikalini katika mchakato, ili tutatoa majibu vizuri. Lakini swala la kumleta hapa muhifadhi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bahati nzuri nimekuona hapa, kawaambie wahifadhi mmoja au wawili wapangwe hapa ili waanze kukaa hapa. Nyumba za kupanga zipo ili waweze kushughulikia tembo. Haiwezekani wakaja kilomita 100 halafu na wao wako kilomita 100. Haya ni mateso kwa wananchi wa hapa. Kwa hiyo tena hili, kwa sababu wewe upo hapa, najua una safari yako tu ya kwenda, tumekuzuia katika safari yako. Sasa imekuwa bahati kwamba umesimama hapa.
Nataka ndani ya mwezi huu, mimi zege halilali, si ndio jamani? Wahifadhi wa TANAPA wawili wanaohusika na wale tembo waje waweke kituo chao hapa, ili wao wana patroli katika maeneo haya, ili tembo wasiendelee kuharibu mazao ya wananchi hao.
Kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea na ujenzi wa miundombinu ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bandari kavu ya Kwale inayokwenda sambamba na ujenzi wa reli yetu ya kisasa ya Standard Gauge. Zaidi ya hapo, tumepanga kukamilisha ujenzi wa barabara ya Kisarawe hadi Maneromango kilomita 44. Pia tutakamilisha barabara ya Makurunge, Sandani, Pangani hadi Tanga kilomita 178 na pesa zipo. Kwa hiyo siku zinazokuja mtani wangu Mkwere badala ya kwenda mpaka Msata atakatishia tu hapa, anakwenda na talii na wanyama anawaangalia mpaka Tanga. Atakuwa na uwezo wa kuchagua apitie njia ya kando kando ya bahari au apitie barabara ya kwenda mpaka Msata. Kilomita zote 178, pesa zipo na tutajenga kwa kiwango cha lami. Bagamoyo oye!
Pole, hongera, lakini mpaka sasa umefanya kazi kubwa, kazi nzuri, umeendesha kampeni vizuri, na mimi sina wasiwasi, utashinda. Utashinda, utashinda sana, na chama chetu kitashinda, kitaendelea kuongoza taifa letu. Sioni hofu wala sioni sababu ya CCM kushindwa au mgombea wetu wa urais kushindwa au wagombea wetu wa ubunge wengi kushindwa, wagombea wetu wa udiwani wengi kushindwa. Hilo silioni, kwa sababu sioni sababu ya hilo. Lakini kwa nini? Kwa sababu chama chetu chini ya uongozi wako imeiongoza vizuri nchi yetu. Mambo mengi mazuri yamefanyika na wananchi hilo wanatambua, na kwa hilo shukrani yao wataionyesha tarehe 28 kwenye sanduku la kura. Endelea kupambana, lakini endelea ukiamini tu kwamba hakuna litakalo haribika. Hapa mkoa wa Pwani na hapa Bagamoyo umekosa. Mimi nilikuwepo hapa. Wagombea wa ubunge wameeleza vizuri sana mambo mengi makubwa yaliyofanyika. Tanzania ilivyo leo sivyo ilivyokuwa 2015 wakati na kukabidhi nchi.
Bagamoyo oye!
Tumepiga hatua kubwa ya maendeleo.
Bagamoyo safi!
Nchi ni tulivu.
Kwa hiyo watani zangu.
Jamani, tunataka nini tena? Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? Magufuli! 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 Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena.
Asante sana, makofi mengi sana kwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete.